Nataka praise waruke kimo cha mbuzi waseme Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Aya, kanisa likaruke sasa kwa ajili ya Yesu. Amina. Shetani anatuogopa sana, anasema tunamrukia Yesu wetu, na anasikia vitu vinadondoka wakati tunaruka. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Naongea maono ya kweli, nimeona anga linafunguka alafu pesa zinamiminika. Najua watakatifu hawatalia uchumi, watu wangu hawatalilia uchumi. Yesu, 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 Yesu. Kilio kikubwa sana cha adui yetu kitakuwa kwa nini wanakanisa? Ni bora hata wangekuwa chini ya mti, maana tukikanyaga tu hapo makombora yanaenda kwenye madhabahu yao, makombora yanakwenda kwenye madhabahu ya adui. Yesu, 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 Yesu. Amen. Tukae kwa amani ya Yesu sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita, Jumatano iliyopita, nilisahau kutangaza kwamba tuna habari njema. Kuna muumini wa Yada ameongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna waumini, tuna waumini Injili, afu kuna wengine wanazaliwa hapa, wanaitwa wanayada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumezaa jamani, haleluya, tumejifungua salama, haleluya. Yes. Naomba tupate nafasi siku ya kesho tukamtembelee watu wa ukarimu wajigawe na watu wa praise ikiwezekana, tukamtembelee Christabala na Nemaliza. Amina. Wote ni waumini wetu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Makofi kwa Yesu. Ulipokaa kwenye kiti changu hapo, wewe uliye single na kuangalia kwa jicho la multiplication. Najua ukiolewa unaleta mume hapa alafu utazalia watoto hapa. Kwa hiyo tunakwenda kutanua kanisa na kupigia mahesabu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nalipigia mahesabu na tumbo lako. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, mmemsikia yule mtu Kenya ambaye amezaa watoto 38, mama mmoja. Ile ni nzuri sana ukiwa na kanisa waumini wale watano, kanisa limejaa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Toa Biblia yako sasa. Viongozi nawakumbusha tena, beji zenu ziko pale nyuma, tumeziombea. Ni vizuri kabisa kila mmoja tukajizoesha kwenye ibada za katikati, ili ibada kubwa beji zetu zisiwe ngeni. Amina. Mmoja ambaye yuko flexible mdogo mdogo, kijana yako kabisa. Leo tunaenda kujifunza maarifa mazuri yanayoenda kutuongoza kwenye maombi. Niweke mic yangu nijisikie. Bwana Yesu asifiwe. Na kusubiri utoe Biblia yako na notebook yako, nimshukuru Kristo. Bwana Yesu, nasema asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu na neno lako ni takatifu. Neno lako ni upanga uwao ukatao kote kuwili. Nami nasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo linaenda kukata mafuta na maji kuyatenga. Ninalibariki jina lako na kulitukuza kwa damu ya Yesu. Amen. Toba ya misingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetoka kipengele kimoja cha muhimu sana, kuombea toba vitu sita na saba ambavyo Kristo ama Mungu anavichukia. Nitasoma Mithali 6 mstari wa 16. Biblia inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Baada ya kuombea toba vitu hivi, Mungu ana kawaida ya kumvusha mtu kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo wewe ambaye bado haujaomba toba ya hivi, tunapopaelekea upaandike, lakini ni muhimu sana ukayajua haya mambo saba ambayo yanamtenga kuhani wa Mungu na Mungu.
Midomo yako isipokuwa misafi mbele za Mungu, kuna vitu utasema hatataka kusikia. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utasema mbele yake hata tamani kuvisikia, kwa sababu midomo yako haina kibali. Kwa hiyo unapoingia katika toba ya hivi, tunaelekea hatua ifuatayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ikiachilia neno, mtu anapewa mamlaka juu ya lile neno. Amina. Kwa hiyo kuna mamlaka ya tofauti inaachiliwa leo ninapokwenda kufundisha nitakachofundisha. Amina. Leo tunakwenda kuongelea sana kubezi kwenye ardhi. Amina. Kwenye ardhi. Tutaongelea sana jinsi ya kuhani anavyoiombea ardhi. Binafsi ninapokaa ninaombea mitaa zaidi ya 7 yale mazingira. Siombei tu mtaa ninaokaa, ninaombea mitaa zaidi ya 7 ya maeneo yale iwe salama, kwa sababu mimi niko pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho unachotakiwa kufanya na wewe mtakatifu ambaye unakaa kwenye mtaa wako. Uamsho utafika mtaani kwako kama utaombea mitaa ya mke. Kuna watu waliokoka, unaweza usiamini kama wameokoka, lakini walishawahi kuokoka, wameacha wokovu kwa sababu kuna nguvu katika ardhi haziruhusu maombi. Kama upo hapo umewahi kusafiri utaelewa haya mambo. Unaweza ukawepo hapa Dar es Salaam ni muombaji sana, sijui kama umeona hicho, lakini ghafla unafika Arusha huwezi kuomba. Unasema nikiamka saa 6 kuomba mbavu zinabana baridi, siwezi kuomba. Unaacha kuomba kwa kigezo cha baridi. Imetokea mara nyingi watu wamesafiri, na akishasafiri anaacha roho ya maombi, kwa sababu kila ardhi ina maneno yake, ina manuizo yake, na ina wakuu wake wa anga na wa ardhi, na kuna vitu wanaruhusu na kuna vitu hawaruhusu. Kama hautaomba, atmosphere ulionayo iende na we kule unapoelekea, unaweza ukaacha uwepo ulipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu walihama nyumba, ulipohama ukakuta una struggle sana kuanza kupata pesa tena. Kumbe ile eneo uliloingia haliruhusu kupatikana kwa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Unapoombea ardhi ya eneo ile ikabebe baraka zilizo kwenye maisha yako, ghafla unashangaa nguvu za Mungu zinaambatana na wewe kana kwamba upo kule ulikotokea. Bwana Yesu asifiwe. Unapomsikia mtu anakimbia eneo, wanasema hapa da mambo magumu sana, ngoja nikapumzike kidogo nanilio South Africa, nikaangalia opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Uko very likely kufika South Africa ukapigwa risasi. Bwana Yesu asifiwe. Huku ulikuwa unapigwa na umaskini, kule unaenda unapigwa na risasi. Kwa sababu gani? Shida ni nini? Shida sio kuhama location. Shida unahama na nini unavyohamia location mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nilisoma naye tukiwa olevo, tukamaliza vizuri, tukaenda vizuri, hakumaliza na sisi akahama, lakini aliondoka akaenda South Africa. Shida iliyomuondoa huku Tanzania, ambayo ilikuwa ni ugomvi na watu na imemhamisha shule nyingi sana, ikamkuta na kule, bahati mbaya kule ikamsababishia kifo. Akiwa na miaka 22 akachomwa visu vingi sana akafa, kwa sababu ya shida ile ile. Roho ya mauti ambayo ilikuwepo naye huku imemfuatilia na taifa lingine. Shida inawekwa kwenye ardhi na ardhi inabeba taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi inabeba taarifa. Toka mkesha ule ambapo tulisikia Kristo ameshuka hapa, kuna kitu mnakiona, labda kama wewe uone, lakini kuna kitu kimebadilika kwenye ministry. Kuna nguvu imeongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nataka leo nikuingize katika kujifunza juu ya ardhi. Fungua pamoja na mimi Ufunuo. Msomaji wangu ameshashika maiki. Ufunuo wa Yohana. Nenda pamoja na mimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Nenda sura ya 5 alafu mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawafidia kwa Mungu na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mitaa yetu ndio inaunda mji. Amina. Mitaa ndio inaunda mji. Kwa hiyo tunaanza na mitaa, kata, tarafa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunakuja kwenye kabila. Kabila zetu 125 zinakuja kuunda nini? Taifa.
Kwa hiyo Biblia inasema anastahili mwana kondoo. Anastahili mwana kondoo kufanya kitu gani? Anastahili kukifungua kitabu na mihuri yake, kwa sababu damu yake imefanyika fidia kwenye chumba chako binafsi, imefanyika fidia kwenye maisha yako binafsi, imefanyika fidia kwenye taifa lako. Naomba utulivu, kuna nini kinaendelea? Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Msomaji wangu msomee tena hilo andiko. Ufunuo 5.
Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Maana yake watu wananunuliwa kwa damu baada ya kuuzwa kwenye miungu ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukombozi wa nafsi za watu. Ukitaka watu watoke kwenye aina fulani ya bondage, hauombei uchumi ama maduka yao, unaombea nafsi zao. Nafsi ambazo zimefungamanishwa na koo fulani zinatoka kwenye hizo koo kwa kupitia kitu gani jamani? Kwa kupitia damu ya Yesu. Biblia inasema baada ya damu ile kumwagika, maana yake anasema ulichinjwa ukafanyika fidia. Maana yake kuna deni lilikuwepo kwa sababu ya kafara, kuna deni lilikuwepo kwa sababu ya dhambi, kuna deni lilikuwepo kwa sababu ya damu za wanyama. Sasa fidia yake ikaja damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lichunguze kanisa letu na uulize kwa nini tunafundisha sana mambo ya deliverance. Jinsi gani damu ya Yesu inaweza kufungua. Ndiyo nature ya madhabahu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo nature ya madhabahu kufundisha deliverance. Na nataka mtakatifu ukafunguke fahamu, tusiishi maisha ya watu wengine. Tusiishi maisha yasiyo ya kwetu kwa sababu vipawa vyetu vimekamatwa. Nikiwa najiandaa kwenye hili somo, noti za mwisho kabisa, na nitakushirikisha, Mungu akaniambia huu ndio ufunuo wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa ufunuo wa siku ukaangalia katika watu ukasema fulani ambaye unamuhusu asipokuwepo, unaomba tu Mungu kwenye kamera aje kuona baadaye ajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, damu inaweza kufunga vipawa. Wewe ni shahidi, kuna watu unawajua wakikuona ndio wanafurahi, sema hivi upo, hivi upo, aise nitafute, nitafute. Yaani sijui hata tumepotezanaje. Mkishatoka pale hakutafuti tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtafuta apokei. Kwa sababu gani? Kuna namna katika ufahamu wa watu, kuna picha zinaondolewa. Una thamani kwa kadiri ambavyo mnaonana uso kwa uso. Tukiwa muda huu tunaonana, you are very valuable, na nakumbuka kwamba gepo ambalo nalo huyu ndo analifidia. Yani anafurahi mkionana kupita kiasi, lakini ukishatoka pale ndani ya fahamu unafutika. Damu ya Yesu inaweza kukurudisha kwenye fikra za watu. Ni damu ndio inahusika hivyo. Na ili umfute mtu ambaye ana kibali, yuko valuable kwa watu, anafutwa kwa damu. Ukisikia mwanadamu ametolewa sadaka ya kuku, anashushwa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Nitakutafutia andiko ambalo linasema maana fidia ya nafsi zao ina thamani, haana budi kuiacha ipotee. Kama mtafutaji wangu unatafuta tafuta pale damu lile unitafutie. Anasema fidia ya nafsi moja ina thamani. Maana yake nini hilo andiko? Mtakatifu, nafsi ya mtu mmoja ikipotea, Mungu mwenyewe hawezi akairedeem. Mungu hawezi akaitoa kule tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya thamani iliyo nayo. Ndio maana anakuokoa ungali ukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisha kufa, kutokana na sheria ambazo ulimwengu wa roho umeziweka, huwezi ukasamehewa nje ya mwili. Ndio maana msamaha unatakiwa uwepo wakati bado uko mwilini. Anasema fidia ya nafsi zao ni kubwa, hana budi kuiacha ipotee. Maana yake ikishaponyoka ikaingia kuzimu, haitoi tena, kwa sababu ya thamani yake ni damu ya Yesu. Amina. Thamani ya nafsi moja ikipotea kuingia motoni, kuitoa inabidi Yesu azaliwe tena, asulubishwe tena, afe kwa ajili ya mtu mmoja. Hakuna mtu mwenye muda wa kulipa gharama kubwa hivyo. Na ndio maana alikufa mara moja kwa ajili ya waovu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoitwa kuwa kuhani, ukishaombea toba midomo, macho, ukaombea toba Ushahidi wa uongo. Yamkini kuna watu uliwararua kwa sababu ya ushahidi wa uongo uliotoa. Ukishaomba toba kwa hivi vyote, unaingia kwenye hatua inayofuata ya ukuhani wa kuombea mitaa, wa kuombea ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekuja na somo hili? Sijalitunga, Mungu ndio amenipa. Kuna watu wanaadopti tabia fulani kutokana na walipozaliwa. Amina. Ukizaliwa Mtwara, you are very likely to be a Muslim. Ukizaliwa Zanzibar, uko likely kuwa Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukizaliwa Rombo, uko likely kuadopt tabia za ulevi za watu wa pale. Kwamba tunasikia, natoa mfano kwamba watu wa sehemu inaitwa Rombo ni walevi mpaka wake zao inabidi wawe na waume wengine. Sio kawaida, sio Mungu aliumbia lile eneo hicho kitu. Ni roho iliyo katika lile eneo. Kwa hiyo anainuka kuhani mmoja anayeanza kuombea biashara yake. Mungu anaambia no, it's not about your business. Ni kuhusu ulipotokea. Omba kwa ajili ya ardhi ya Rombo. Amina. Unapoombea ardhi unawakomboa watu wa kabila. Kwa hiyo biashara nitaiflourish, lakini ninahitaji kina cha moyo wako. Watakatifu, kwa nini Mungu ajibu maombi mara moja yote? Wana wa Israeli aliwaambia hivi, aliwaambia mtakapoingia nchi ya ahadi, maadui zenu nitakuwa nawatoa kidogo kidogo. Amina. Kwa sababu gani? Anawaambia nikiwatoa mara moja, wanyama wakali watazaliwa kwa wingi, alafu watawazidia, watakuwa tanzi kwenu. Lakini na nyinyi mkiabudu miungu ya wale ambao mmeingia kwenye nchi yao, wale wa ile nchi watakuwa tanzi kwenu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakawa wanajua kabisa maadui zetu tunavyozidi kuwa imara, tunawaondoa kidogo kidogo, tunawaondoa mpaka waondoke wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa bahati mbaya hajawaondoa wote mpaka leo. Mpaka leo Yerusalemu kuna Wapalestina 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo Palestina kuna wapi? I mean Yerusalemu, mji mkuu wa Israeli, kuna Wapalestina wengi tu. Kwa sababu gani? Mungu alisema mkiniabudu katika roho na kweli, nitafukuza maadui zenu. Unapoondolewa adui zako mara moja, inazaliwa kujisahau. Binadamu ana nature ya kujisahau. Ndio maana unapozidi kutengeneza misuli ya kiroho, Mungu anaendelea kuondoa maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Unapozidi kujijenga kiimani, kama sasa hizi umejifunza kuombea ardhi, ni kwa sababu Mungu amekuamini kwamba unaenda kukomboa kabila. Tuko hapa kabila tofauti, na kila mtu kuna ardhi aliyotokea iliyoamua aina ya maisha anayoishi leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umezaliwa Singida, eneo linaitwa Jineri, pale ni Waislamu tupu, utajikuta umeadopti ile. Sasa unapotoka pale unakuja huku unasema labda nataka niokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna asili ya pale mtu alipotoka inayofurukuta ndani, arudi kama alipotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna koo hazikubali watu wainuke at a certain level. Ghafla unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna koo hazitaki kuwa na mchungaji. Sijui kama unajua hilo. Kwa hiyo wa kwanza anayetoka anapigana vita sana sana sana. Ama kwenye huo huko kunakuwa kuna mchungaji na miaka hata 45 hajafungua kanisa, hata 50. Sijui kama mmewahi kusikia mtu amefungua kanisa na miaka 60. Miaka ya kustaafu mtu ndio ameanza huduma. Hichi kipindi chote kilikuwa wapi? Biblia inasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu za kumshinda shetani. Imekuwaje huyu ameanzia uzeeni? Alikuwa anapambana, ana struggle sana na spirit ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya ufahamu wa kibinadamu anasema nikimaliza kulipa ada ndio nitafungua. Nataka tent, unajua nataka la kuamba. Sawa, shetani anajua akimaliza ada atakusanya 400,000 anunue tenti la kuamba. Ikiisha ada jiko la gesi. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kuishiwa na gesi, mmeifunga ndani ya siku 3. Labda hivi tu kwa vijai kuwatokea. Ama tenki la maji halina kasoro, halina kasoro yoyote, lakini unalijaza mpaka mwisho, alafu kesho limeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wakipata nafasi kuja kukushuhudia watakushuhudia hayo mambo yametokea. Vitu vinaisha bila sababu. Ikitokea tu pesa, unatokea uhitaji ambao hata ukimwambia rais, Bwana Yesu asifiwe, anakwambia kweli, nenda katie pesa hapo. Hata ukimwambia mchungaji anakwambia tia pesa hapo. Kwa hiyo maadamu unaendelea kungoja, anahakikisha kuna sababu ya kungoja adui na haufanyi maamuzi. Lakini shida inaanzia kwenye ardhi. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 35. Samueli wa pili sura ya 3, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35 inazungumzia kuhani mwaminifu.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyonayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe sababu ya ili andiko. Amina. Daudi alikuwa anatokea Bethlehem, si ndio? Alikuwa anatokea Yuda. Bwana Yesu apewe sifa. Pale anapotokea hapana madhabahu ya kutotii. Kwa hiyo alipotiwa mafuta ni kiasi cha kumwandaa na atawale atii. Sawa? Sauli alitokea sehemu ina madhabahu ya kutokutii. Sasa hapa Mungu anaongea na Samuel, anaambia acha kumlilia Sauli, nimemkataa kwa sababu hakutii. Kwa sababu hakutii, nimejiinulia kuhani mwaminifu anayetii, ambaye atafanya yote yaliyo moyoni mwangu. Maana yake nini? Kuna madhabahu ya kutotii ikiingia kwenye maisha yako inasababisha unasikia maelezo sahihi, lakini hufanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu ya kutotii. Mungu ameshakwambia andika kitabu. Mungu ameshakwambia anza 1, 2 na 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kuna madhabahu ya kutokutii inashindana na maisha yako, hauchukui hatua. Anasema nitajiinulia kuhani mwaminifu. Kwa sababu gani? Nimeona kuna kuhani asiye mwaminifu ambaye hafanyi kama ninayoyasema. Nimemwambia angamiza Amaleki wote, ameacha baadhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Unaweza ukapewa maagizo ya Mungu usitii kama kuna roho ya kutokutii ndani yako. Kabla hujamuomba Mungu aongee, omba madhabahu ya kutokutii isifanye kazi kwenye maisha yako. Utajishangaa maisha yako unatii kila anachokisema, unatii kinatimia, ukitii kinatimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeamua kuwa kuhani aliyesimama kwenye nafasi yake. Mungu anataka tuanze kuombea ardhi ya Tanzania, anataka uamsho uje. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho kwenye ardhi, ghafla utaanza kusikia mahospitalini watoto hawafi tena, watu wa pikipiki hawafi tena. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kuwaza kwamba pikipiki zina matamko fulani ambazo yanazifuatilia pikipiki? Maana kila anayepanda akianza kuendesha unamuona anakuwa tofauti. Hujawahi kuwaza hivyo? Una ndugu yako alikuwa yuko sawa kabisa, lakini ghafla akianza kuendesha anakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani amewahi kusema nitasimama kama kuhani kuombea au vijana wanaisha? Bwana Yesu asifiwe. Au vijana kama hicho kitu kisingekuwepo, ina maana wangapi wangeendelea kuwa hai ambao wameondoka kwa sababu ya hicho kitu? Ainuke kuhani mmoja awe mwaminifu, aseme nitawaombea wengine. Lakini kwa nini uwaombee wakati sio watu wa kabila lako? Ni watu tofauti tofauti, unaona hakuna maana. Yoyote anayechukua jukumu la kitaifa anapewa ulinzi wa kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua jukumu la ukoo, Mungu lazima akuongeze nguvu za kiukoo. Amina. Ukichukua jukumu lingine kubwa zaidi, leo na kuintroduce kwenye kuombea ardhi za kabila lako, utashangaa nguvu zako zinaongezeka. Upeo wako wa kufikiri unaongezeka, kumbukumbu zinaongezeka, kwa sababu hawezi kukuongezea majukumu asikuongezee mshahara. Huyo sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Isaya 44:24. Kuhani wa kabila fulani lazima ashughulike na ardhi ya hilo kabila. Yes.
Isaya 44:24.
24.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: Mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi ni nani aliye pamoja nami?
Bwana Yesu asifiwe. Nielezaye nchi, nielezaye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi watakatifu wakitaka kulala wanatakasa kitanda na mto. Amina. Baba, naachilia moto kwenye kitanda na mto, kwenye pajama nazovaa naachilia moto. Alafu unatengeneza aina ya moto ambao utakufunika wewe binafsi. Usiku unaletewa ndoto mbaya. Kwa sababu gani? Majini hayakai kwenye mto peke yake, yanakaa kwenye anga na ardhi. Kwa hiyo unapotanua upeo wako wa kuombea vitu ndio unavyozidi kuwa salama. Pima hivi vitu mtakatifu, toka ulivyoanza kuombea ardhi, kuna nini kimebadilika? Kama hakuna basi acha. Lakini nataka nikwambie, anayeombea ardhi hawezi kuwa sawa na anayeombea kitanda.
Kuna mtu akilala anafunika kitanda sana sana zaidi, labda ukumbuke kitanda cha mtoto wako, useme na cha mwanangu, katika ile miimo ninaachilia moto. Kweli moto unakaa kwenye kitanda, lakini ndoto zinadondoshwa kama tone katikati ya kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Anga la mahali ulipo linatengeneza aina ya ndoto unazoota. Wakuu wa anga wanakaa anga la pili. Jamani, nilielezea maanga hapa, si ndio? Kwamba yako saba. Mbingu tunasema ni mbinguni. Mbingu ya kwanza ni kutoka hapa chini mpaka hapa tulipo, hii mbingu. Amina, sijui kama naeleweka. Nasema kutoka hapa mpaka hapa ni mbingu, alafu hapo juu kidogo panaitwa mbingu ya pili. Sasa mbingu ya pili ndipo wanapokaa wakuu wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mbingu ya tatu, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mbingu ya nne, na mbingu za mbingu ndipo anapokaa Kristo, ambapo ni mwisho, anaitwa Most High, maana yake juu yake hakuna juu. Sasa anga la pili ndipo anapokaa wakuu wa anga na majeshi ya wafalme wa giza angani, kwa sababu huko chini hapajawatosha, wamevamia anga ambalo Mungu akitaka kuleta taarifa pia anasafisha anga. Ndio unasikia watu wameomba kwenye mkesha, wameambiwa nitaleta. Bwana Yesu asifiwe. Wameomba, wameomba praise, wamekuwa kwenye mkesha wao, Mungu kashusha wazo, anaambia nitaleta drums. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ya anga la pili. Ukiona uzito kwenye maombi ni kwa sababu ya anga la pili. Kwa hiyo Mungu anataka ukatanue wigo wa kuomba, ukaanze kuombea ardhi, maana kuhani asiposimama kwenye nafasi, kuna kuhani mwingine anasimamia ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, nikwambie, kila mtu aliyetolewa kwenye nafasi yake, usifikiri imeachwa wazi, kuna mtu amekaa. Na kila nafasi ina matunda ya ile nafasi. Kila nafasi. Ukitolewa kwenye nafasi ya ndoa, kuna mtu amekaa kwenye ile ndoa. Anaweza kawa hajaolewa, lakini kila anachoomba kama mke anapewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waulize watu waliologewa ume wao, umu hawapo. Ukikutana nao nje waulize. Waulize, ukimuomba mume wako pesa inakuwaje? Anaambia nikishamuomba pesa ndio anaanza kutoka jasho. Na anakuwa mkali kweli kweli. Lakini kuna mtu akipiga simu akisema akishapiga ile simu anaulizwa unataka nini? Kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa roho kuna kiti cha mke. Sijui kama unaelewa mke uliopo mahali hapa. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kiti cha mke. Akikaa mfanyakazi wako wa ndani umeumia. Bwana Yesu asifiwe. Maana mme wako hata tabasamu ukiwa around, lakini ukitoka kwenye nyumba, maadamu yule mtu anakatiza hata koridoni, mtu wako anakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa na amani ya moyo kwa sababu kwenye nafasi ya hujakaa wewe. Na kwa nini adui anafanya hivyo? Ni kukufrustrate tu. Ni kukufrustrate tu. Kwa hiyo kuna wake wengi, Bwana Yesu asifiwe, tuko kwenye maombi, watakuja na wakiwa wanashuhudia utakuwa tu unakumbuka sermon, hatutaangaliana. Utakuwa unasema hichi ndio mchungaji alichosema. Kuna wake za watu wengi wametolewa kwenye nafasi. Alafu nafasi amekaa, limekaa jambazi moja la hapa mjini, Bwana Yesu asifiwe, ambalo linajua kubandika kope, linajua kutengeneza nywele na kwa muonekano wa nje ni zuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule jambazi anapokaa pale, privilege zote za ile nafasi, maana kiti kina matunda. Kiti chochote kina matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kiti chochote kina vitu, kina bonus zinazoambatana na kile kiti. Akikaa mwingine anazila. Hakuna mtu ambaye ametolewa kwenye nafasi na shetani afu iko wazi, hayupo. Ukitolewa kwenye nafasi ya ubunge, nafasi yako haiko wazi, kuna mbunge amekaa pale. Ukitolewa kwenye nafasi ya waziri, kuna waziri amekaa pale. Ukitolewa kwenye nafasi ya unabii, umeitwa kuwa nabii mke labda, ama uwe ni nabii mme, sasa hizi umetolewa kwenye nafasi, there is a false prophet somewhere amekaa kwenye ile nafasi na anakula matunda ya ile nafasi. Ninaposhuka huku chini nitakufundisha kwamba ardhi ina kinywa. Biblia inasema wakazagaa juu ya uso wa nchi, maana yake nchi ina uso, uso una mdomo. Na tutaona kwenye Biblia, Biblia inasema mdomo wa ardhi ukafunuka, watu wakaingia. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo wa ardhi unaweza ukasemeshwa kwa nguvu za giza, funuka. Maana sasa yani kwa jinsi alivyo na nguvu vitu vyake hata tukiiba anaweza kuvikamata. Sasa funuka, ingia. Kwa hiyo vitu vinachukuliwa, mvuto unachukuliwa, kibali kinachukuliwa, kinaingia chini, kinazikwa. Unashangaa kwa kibali hichi miaka mitatu nisitafutwe, sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ninavyopendwa kirahisi, sijaambiwa neno nakupenda miaka hii yote, it's not possible. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wametutengenezea jina linaitwa low season. Amina.
Kuna watu wako kwenye low season. Low season, simu ikiingia unajua kabisa aliyepiga ni nani, si ndio? Hiyo sio low season, vipawa vimezikwa. Hakuna low season kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Musa toka amesimama kwenye nafasi. Japo watakatifu nadanganya. Si unajua kuna low season. Kuna kipindi unatafutwa sana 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 sana. Alafu kuna kipindi ikipigwa simu unajua huyu baba. Ikipigwa unajua huyu ni fulani, naye ambaye kule pia ana low season. Kwa hiyo mko wawili mnafarijiana hapo katikati. Of which is not so bad. Bwana Yesu asifiwe, but it is very very bad. Waangalie walioinuliwa na Mungu kama Danieli. Wafalme wanapita watatu, Danieli yupo kwenye nafasi ile ile. Ukimwambia Daniel ukamkalisha kwenye kiti kanisani ukamwambia juu ya low season, atakushangaa. Low season ndio nini wewe? Mimi nilikuwa naishi Babeli, nchi ya watu kama mtumwa, lakini amepita Dario, amepita Asuero, Dario, amepita Nebukadneza, amekuja na mfalme mwingine, nitalikumbuka jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi chote nilikuwa na thamani. Biblia inasemaje? Waliitwa vijana wabichi, maana yake alikuwa na miaka karibuni 30, 29 mpaka anamaliza maisha yake kwenye nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi aliyokuwa anayaomba Danieli mara tatu kwa siku, kuna kitu yalikuwa yanabadilisha kwenye ardhi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yeremia 22:29. Ukayatumia haya maandiko unapoombea mtaa wako. Yeremia 22:29.
Yeremia 22 mstari wa 29. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Soma tena wakusikie. Biblia inasema e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Maana yake nchi inaweza kusikia neno la Bwana. Ardhi ya ile nyumba uliyopanga inaweza kusikia neno la Bwana. Ardhi isipokuwa na kibali, mtu hawezi akakubalika anapoelekea. Na ndio maana naanza kukufundisha kibali hata individual level. Ukisha master individual level na kutamkia kibali kwenye ardhi, ukifika ofisi mpya umepeleka tenda yako, unaombea ile ardhi, watu wa pale wote wanachanganyikiwa. Wanasema huyu ndio tunayemtaka. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna vitu vingi ambavyo vikikutokea labda vingine haujaviona, ukiviona utakuwa double disappointed. Kuna mtu alitoa CV yake iandikwe comment na mtu ambaye ni refari wake. Refari akaandika aka comment, yani mtu ambaye anatakiwa kuna nini kumdefend, akaandika hard working but under close supervision. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mchapakazi sana, lakini chini ya usimamizi mkali. Sasa nani anataka kuajiri mtu wa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka kuajiri mtu wa hivyo? Vibali vinachezewa. Unaweza ukaingia ofisi ya watu, watu wakacheka, wakishafunga mlango wanasema aliyemwalika huyu nani? Wanasema huyu amealikwa na fano. Naambia wewe, shauri yako. Lakini hakuna baya ulilofanya, ni kwa sababu kibali chako hakipo kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kibali hakipo, vibali vinasemeshwa kama ardhi inavyosemeshwa. Ardhi ya mahali inaweza ikatamkiwa ikukubali, kila unachokifanya kwenye mazingira yale kikamea. Anza sasa hizi kutamkia kibali kabila lako, na watu wa kabila waone njia Mungu aliyokuonyesha. Pale ambapo Mungu amekupitisha wewe ukatobokezea, mwambie Yesu akakutane na neema kama ulivyonikutanisha mimi. Ghafla unashangaa, kumbe ukiombea ardhi kuna nguvu inakamatana na watu wa kabila lako, inakamatana na watu wa ukoo wako, watu wanaanza kutoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa tuko wengi ambao kwenye koo zetu tumeokoka, unakuta ni mmoja, si ndio? Anza kusemesha ardhi ya nyumbani ulipotoka. God is good. Ardhi hiyo hiyo inayo uwezo wa kutapika ilichokimeza. Ayubu 20 mstari wa 15. Ardhi inaweza kufungua kinywa chake ikameza vitu, vipawa, karama na watu. Sio kila aliyekufa amekufa, wengine ni ardhi ilifungua kinywa ikawameza. Ikawameza kwa sababu gani? Wamebeba makusudi na adui hataki wabeba kusudi wapige hatua. Kwa hiyo ardhi inafunuliwa kwa kupitia mkono wa Herode, watu wanamezwa. Ndivyo hivyo hivyo ambavyo ardhi inaweza ikafunuliwa, watu wakatoka humo ndani, vipawa vikatoka kwa jina la Yesu. Ayubu 20:15.
Ayubu sura ya 20 mstari wa 15. Nitasoma kwa jina la Yesu. Amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa tumboni mwa ardhi. Mungu atatoa vipawa hivyo. Utakavyoanza kuomba hayo maombi, ghafla unasikia nguvu za Mungu zinaanza kutoa vitu chini. Adui hataki sana watu wasikie hizo siri kwamba vipawa vinaweza vikazikwa, neema zinaweza zikazikwa, nguvu zinaweza zikazikwa, alafu kiwiliwili hichi kikawa kinaendelea kutembea huku mtaani kikitafuta majibu. Nilikosea wapi? Nimefanya nini kibaya? Unajua mtakatifu, ukiwa ni mtu ambaye hauna makando kando, hauna maisha ya magendo, hauna mambo meusi, mambo yako yanapoharibika kibinadamu, humanly speaking, unaanza kujiuliza nimekosea wapi? Unaanza kutafuta kosa. Mbona sijawahi kuiba cha mtu? Mbona sijawahi kudhulumu mtu? Mbona sijawahi kufanya moja mbili tatu? No, adui hataki uharibu kitu ili akuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Hataki uharibu kitu ili uharibu. Kitendo kwamba wewe ni mwana wa uamsho, umeumbwa huku mwishoni, tayari ana shida na wewe. Kumbuka shetani aliumbwa ili aabudu. Sasa alipotoka kwenye nafasi, sisi tukaletwa kama multiplication ya ibada. Ndiyo shida ilipoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ezekiel sura ya 28 kuanzia mstari wa 13 utaona Biblia inasema nilikuumba katika Adeni. Adeni ni bustani ya ulimwengu wa roho. Shetani alikuwa akai Edeni. Biblia inasema alikuwa anakaa Adeni. Amina. Ukipata nafasi nenda kasome, utaona anasema nilikuumba katika Adeni ukiwa una madini miguuni ya kuti, samawi na zumaridi, madini yote mazuri yakiwa yamekuzunguka, lakini uzuri wako ukakutia kiburi, nikakutoa kwenye nafasi. Biblia inaongea vitu kama hivyo. Sasa alikuwa amekaa sehemu ambayo Mungu anapokea ibada kutoka kwake. Alipotolewa yeye ndio akawekwa Adam Edeni. Hiyo imeeleweka? Okay? Shetani akatolewa Adeni, Adamu akawekwa Edeni. Ndio maana alikuwa anayajua yale mazingira, akarudi kumdistabu na yule. Alikuja kumdistabu aliyewekwa kumreplace, kureplace ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yes. Hesabu 16:32 inatuthibitishia dunia ina mdomo, nchi ina mdomo. Hesabu 16 mstari wa 32.
Hesabu 16 mstari wa 32.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote.
Na vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema nchi ikafunua mdomo ikawameza, alafu ikameza mali zao na walioshikamana na Kora, alafu inasema ikameza na vyombo. Maana yake nchi inaweza ikafunua mdomo ikameza na vyombo. Kuna watu wanajua kabisa nyumbani unahitaji kabati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tulikuwa tunamwombea humu ya ada, mashetani ambayo yanasema hayataki anunue kitanda. Unaona shetani alikuwa na roho mbaya, hataki anunue kitanda. Kwa hiyo unamuona mtakatifu amependeza, lakini godoro ameweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake vyombo katika ulimwengu wa roho vinachukuliwa, vinaandikwa vyombo ambavyo hatakiwi kumiliki. This is a serious case. Vinachukuliwa vyombo anavyotakiwa kumiliki, vinaandikwa, vinazikwa. Kila unapotaka kununua kabati, pesa haipatikani. Kila utakapotaka kununua kitanda, inatokea emergency inayolingana na pesa ya kitanda. Bwana Yesu apewe sifa. Na hauwezi ukanunua, miaka itaenda mpaka vile vitu vifukuliwe kule chini kwa jina la Yesu, mpaka zile karatasi zifuatiliwe na malaika zichomwe. Kuna watu kazi zinaandikwa kwamba anatakiwa kupata kazi NSSF, kwa hiyo hatutaki aipate, wanafunga, wanachukua, wanasema UNICEF anatakiwa apate, wanaikamata, wanaizika chini. Bwana Yesu asifiwe. Wakiizika ni mpaka utakapofukua katika ulimwengu wa roho, zile kazi ndo zinaanza kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maarifa haya yanapokuja yanakuingiza kwenye maombi ya wewe kukaa kuiambia na wewe ardhi, sawa sana Yeremia 22:29. E nchi, e nchi, e nchi. Ulishaiandika hiyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaisemeshe e nchi sikia, kila ambacho umekimeza huko chini tapika kinachonihusu. Kazi yangu haitakaa kaburini wakati mimi niko huku duniani. God is good all the times. Waefeso 2:6. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho kwa kupitia Kristo. Maana yake una uhalali katika ulimwengu wa roho kuvipachesi vitu vya kiroho, kuvilipia vitu kwa damu ya Yesu vije upande wako. Ardhi iliyofungwa kiroho haifunguliwi kimwili. Ardhi iliyofungwa kiroho na kabila lililofungwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kabila lililofungwa kiroho linafunguliwa na kuhani anayeuelewa ulimwengu wa roho, asimame kwenye nafasi afungue hiyo kabila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka 20 iliyopita umewahi kuona mganga wa Kichaga? Umesikia saizi kuna mganga anaitwa Mwacha, si ndio? Si umemsikia? Hamjaona kibao huko barabarani kinasema karibu kwa mganga wa jadi Mwacha? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana yake waganga wako kabila zote, wezi wako kabila zote, walozi wapo kabila zote. Nachotaka kukwambia mtakatifu, hatutalaumiana kimakabila kabila, hatutapiga hatua. Lazima kila mtu asimame kwenye kabila lake kusababisha ukombozi. Unachokisema ni investment, kinaenda kinashika watu. Maana waliotamka pia walitamka kama wewe kwa imani. Tradition was made by man. Kuna mtu alikaa akaamini tradition fulani akaianzisha. Unaweza ukaanzisha na wewe spiritual tradition. Biblia inasema Yesu alienda hekaluni kama ilivyokuwa kawaida yake. Siku anapoenda ile kujitangaza, kujitambulisha, ilikuwa ni tayari ni kawaida yake. Alikuwa anaonekana sana hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo na wewe unaweza ukaanzisha kitu kipya kwenye ukoo wako, kwamba Roho Mtakatifu atashika familia zetu. Daudi anasema me and my family shall worship the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na watu wa nyumba yangu tutamwabudu Mungu, lakini kwanza nina initiate roho ya ibada kwa watoto kupitia kuomba kwangu. How many times watoto wako wanakuona ukiomba mbele zao? Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi unaandaa sadaka za watoto toka usiku? Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wazazi mnapowapa sadaka Mungu anajua, si ndio? Katikati ya ibada mkiwa mnakaribia kuachana, hapo ndo unafanya change. Afu naambia njoo njoo hapa wewe, njoo. Akisogea karibu unamwekea mkononi, anaambia haya. Kwa hiyo mtoto naye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako anajua kabisa. Kipindi cha nyuma sana kulikuwa kuna Channel 10 ilikuwa ina sinema za Kihindi. Kuna siku nikatega kwenda kanisani, pewa sadaka, nikawa sikwenda. Nikabaki ili niangalie sinema za Kihindi. Jumatatu shuleni nikapigana. Nika apply kitu nilichokiona kwenye sinema ya Kihindi, nikapigwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuta nimepoteza pambano kizembe, lakini ni chanzo nakielewa leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilibaki kwa ajili ya sinema za Kihindi. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuombea sadaka ya mtoto wako mapema kabla hujampa. Anza kufunika unachomshikisha mtoto wako. Tunaenda kuombea huko nyuma, tunawaona wao wabaridi kweli kweli, wewe wa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wakaanze kuadapti maombi. Ndio maana tunawafua walimu wa watoto wao wanabadilishana na wenyewe waingie humu waadapti moto, tuwasikie watoto wetu wakiomba huko nyuma. Hakuna furaha kama siku umeshindwa lindo ukasikia mtoto wako anakuambia mama, nitasimama kwa niaba yako. Tunaombea nini? Unaambia tunaombea madhabahu. Hajui madhabahu ni nini, lakini anavunja. Anasema Mungu, ninaachilia moto kwenye madhabahu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye madhabahu, ninaomba mama yangu akarudiwe na nguvu tena, ninaomba kawe mwanamke mwenye furaha katika jina la Yesu Kristo. Ghafla unaanza kuwa na furaha, lakini kuna mtoto anasema mwanangu atakuja kuwa mchungaji. Wachungaji wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji hao wa baridi tutatengeneza mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Ase itafika kipindi tutaanza kufua wachungaji hapa, tutakuwa tuna mifungo mpaka wachungaji watakimbia. Watakaobaki wa mwisho ndio hybrid ambayo tutasimama madhabahuni. Nguvu za Mungu hazipatikani kwa kuambukizwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipewa shuka jamani, shuka Shuka ya babangu wa kiroho, ana nguvu sana. Shuka bila maombi, shuka bila maombi, impartation bila maombi, hakuna kitu. Amina. Ile shuka ipo, najifunika ni shuka tu ya Kimasai. There is nothing kwenye impartation kama hautafanya kile anachokifanya yule aliyekuimpart. Bwana Yesu asifiwe. Utafunga, utaomba. Tatu kavu nimezitoa wapi za kila mwisho wa mwezi? Ndicho tunachofanya kule.
Tunafunga tatu kavu kila mwisho wa mwezi. Nilikuwa nakunywa maji katikati. Hapa watu wanakunywa maji kwa sababu bado kanisa letu ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu bado wanaukulia wokovu. Ndio maana ya hiyo ndio hivyo. Amina. Watu bado wanaukulia wokovu. Tulikuwa tunakunywa maji kila baada ya masaa 24. Ndio unakunywa lita moja na bado unaendelea kuhudumu. Kama alivyokuwa ndivyo walivyo watu wake. Ukitaka watu watakaokuwa wa moto baadaye, anza kuandalia misingi sasa hizi. Ombea ardhi yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ombea ardhi yako mapema kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu aanze kuwachipua watu kwenye ardhi. Nilichukua mchanga wa kanisa nikaenda kumimina nyumbani, nikasema wazaliwe watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wazaliwe, watoke watumishi kwenye hili eneo. Mchanga wa ile madhabahu ukasababishe kila atakayeshika ujauzito kwenye hili eneo akazae watumishi ndani yake. Wakatoka kina Mikaya, wakatoka kina Shemaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunawasubiri waje kuwa prophets and prophetesses. God is good. Anza kuombea ardhi ya kwenu. Shika mchanga wa pale unapokaa, mwambie Yesu, hapa ndipo pale nilipozaliwa katika ulimwengu wa roho. Send off zitafanyika hapa kwa jina la Yesu. Nasema nimetokea Tanga pale Handeni, ninatamka kwenye ardhi ya Handeni kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaitamkia ardhi ya Handeni, hapa nyumbani walipozaliwa watu, watoto wote wa kike watafanyia send off hapa kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto hapa nyumbani, ninaachilia nguvu za Mungu. Ghafla Mungu anaanza kukufunulia, anakuambia wakina fulani walioshindikana wamefungwa na 1 2 3. Mungu haongei kama haujaiti ile point. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yeremia 16:3. Kitabu cha Yeremia sura ya 16 mstari wa 3. Yes.
Kitabu cha Yeremia sura ya 16 mstari wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za binti wazaliwao mahali hapa, na katika habari za mama zao waliowazaa, na katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za watu waliozaliwa katika nchi hii. Watakatifu, watu wa damu, mnawajua kina nani? Kabila la watu wa damu. Wazaramo na nani? Wazaramo na Wakwere ambao wanamsema mwizi, wanamkamata mwizi, wanamsema mpaka anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashangaa mdomo huo umeutoa wapi? Lakini kuna miungu hapa ya Wakwere ambayo Wakwere ni waongeaji, Wazaramo ni waongeaji. Lini umewahi kuomba kinyume na miungu ya eneo uliopo? Kama hautaishinda miungu ya eneo uliopo, hauwezi ukakabidhiwa kuishinda miungu ya eneo unaloliendea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama hautaishinda miungu ya eneo uliopo, hauwezi kuishinda miungu. Naongea hivi kwa sababu watu wa humu ni wa kimataifa. Kuna mtu Mungu amemwandikia ataenda Sweden kufanya kazi miaka 3, ataenda Norway. Kuna vitu baba yako alivivuka huku, walimwambia katuletee cheti, tunataka tufanye naye kazi huku nje. Akasema oh, hapana, sina cheti. Vile vitu vinapokurudia, ukivaa ile manto unavaa na zile safari. Sasa ili zile safari zije kwako na utembee kama mzee alivyotembea, lazima ushinde miungu ya eneo ulilopo. Musa alishinda miungu 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Musa alishinda miungu 10 ya Misri. God is good. Musa alishinda miungu 10 ya Misri, akapelekwa nchi ya Kanaani, ingawa hakuingia kwa sababu alishinda yalipotoka. Yoshua akaishinda wanayoifuatia. Kule walipokuwa wanaelekea kulikuwa kuna makabila 7. Nikwambie, katika zile kabila kuna kabila linaloitwa Wahivi, ni watu wakubwa sana. Kuna Wagirigashi, ni watu wanaokula watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wayebusi, watu ambao ni wavivu, wanalala kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa ile nchi walikuwa na karakta tofauti. Ukifika mule ndani, Bwana Yesu asifiwe, Anza kumwambia Mungu, mimi ni kingdom. Kingdom ina walinzi. Kingdom ina kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba kila ninaposeto pakawe pana nguvu zako, pakawe pana malaika zako, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mtaa wote hapa Ununio ni damu ya Yesu imetapakaa. Hakuna mtu ambaye atakaa hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ninayoomba sasa hizi natangaza no fly zone popote ninapokuwepo. Wachawi wanatembea kwa mguu, hakuna kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kupaa. Wakipaa, wakiweza kupita juu ya bati la nyumba nayokaa, wamefeli. Nimefeli mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo natangaza no fly zone popote napoenda, na mazoezi haya tutayachukua kitaifa, tutaanza kwenda kuhubiri Zanzibar. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaanza kwenda kuhubiri huku na huku na huku. Rafiki yangu wa Kimakonde amesikitika, jamani, hii ni zamani. God is good. Makofi kwa Yesu. Zaburi ya 136 mstari wa pili.
Kitabu cha Zaburi 136 mstari wa 2.
Mstari wa pili, yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu. Maana yake miungu ipo, lakini Mungu huyu anaishinda miungu kupitia jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina lake linapoachiliwa kwenye himaya ya miungu fulani, ile miungu inakosa mandate ya kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mungu akakusaidie katika maombi yako haya ya kuombea ardhi, ukatumie jina la Yesu na damu ya Yesu. Mtakatifu, nikupe siri ambayo itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukifunga unaliombea jina la Yesu linakuwa na nguvu sana kwenye maisha yako. Sijui kama ulikuwa unajua hilo, najua ni watu wachache wanajua. Unaweza ukafunga siku 3 kwa ajili ya jina la Yesu, ukilitaja Yesu kama watu wengine. Kuna mtu akisema Yesu, mpaka mtu ambaye wa pembeni anaweza kudondosha kikombe kwa kushtushwa na sauti, kwa kushtushwa na nguvu. Idake hiyo itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaingia kwenye maombi ya siku 3, usingoje tatu kavu za mwisho wa mwezi. Unaweza kuingia kwenye maombi ya wiki nzima, unafungua saa 12 jioni, unaombea jina la Yesu tu, sio kuliombea jina la Yesu ninakupa nguvu. Wewe huwezi kulipa nguvu jina la Yesu. Amina. Jina la Yesu linaweza kukupa nguvu wewe. Unaombea mshikamano, soul ties kati ya roho yako na jina la Yesu. Nenda kajaribu. Hakuna maombi yana nguvu dunia nzima kama maombi ya toba na maombi ya soul ties. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona soul ties za kishetani zilivyo na nguvu, kuna mtu anakuambia siwezi kumove on. Kila ukiangalia sinema fulani unamkumbuka, si ndio? Kila kuna mtu huwezi kumsahau kwenye maisha. Kuna bia fulani ukiiona hata kwenye TV unamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguo ama kuna duka ukipita ukisikia perfume fulani unamkumbuka. Hizo ni soul ties. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mafungamano ya nafsi. Ndivyo unaweza kufanya soul ties na jina la Yesu. The name of Jesus is the soul to your soul. Take that. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ingia kwenye maombi, nakupa hii siri. Unaweza kufunga siku 3 ama wiki, unamwambia Mungu, nashikamanisha jina lako na damu yangu, nashikanisha jina langu na jina lako na roho yangu na jina langu. Kuna watoto wanasumbua wawili wa rafiki yangu fulani, alinishirikisha akaniambia tuwaombee. Nilipoingia tu kuwaombea, Mungu akaniambia wamerithi majina ya wafu. Watu waliokuwa na haya hawa watoto wamepewa majina ya watu wamekufa ghafla na kansa. They were rising at the point of their rising, katika kipindi cha kuinuka kwao wakakatika ghafla, alafu majina yamechukuliwa, wamepewa watoto. Yale majina ndio yanafanya kazi kinyume na watoto. Zile nafsi za wale wafu zi ndani ya watoto. Kwa hiyo ombea majina ya watoto yashikamanishwe na jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani wa Mungu kuwa na maarifa ya tofauti. Ingia kwenye haya maombi, utakuja kutoa ushuhuda madhabahuni. Kuna mtu akisema Yesu, pepo zinalipuka kwa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana nguvu kwenye kinywa chake cha ajabu, za ajabu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wakikulaani, hata ukisema haiwezi kunipata, ni mpaka ukaikalie chini ile laana kweli kweli. Nje na hapo, akikwambia fulani uko mjini, yeye umefanikiwa, anambia tumeona picha yako kwenye simu ya kupangusa, anaambia sawa mwanangu. Sasa maumivu na masononeko yatakufuata siku zote. Umeshindwa kunitumia hela, unaambia Fulani, unatamkaje neno kama hilo? Anakata simu. Nataka nikwambie, pain na sorrow itakufuata kama hautakuwa na nguvu kwenye kinywa chako kushinda kinywa chake. Ndio maana watu wanakimbilia kwenye madhabahu ambao kuna kuhani ana kinywa kina nguvu pia. Bwana Yesu asifiwe. Samuel alipokuwa analelewa kwenye hekalu, kinywa chake kilikuwa kinanolewa, kinywa kinanolewa. Alipoingia kazini, Biblia inasema maneno ya kinywa cha Samuel yalikuwa hayadondoki, maana yake matamko yake yalikuwa na nguvu. Akikubariki umebarikiwa kweli, na akikulaani umelaaniwa kweli. Samuel alikuwa nabii wa tofauti kati ya manabii wote, hakuwaga na adui. Fuatilia Biblia. Samuel hakuwahi kuwa na adui wala mtu anayemsema kwa ubaya. Samuel hakuwa kama manabii wengine. Hata Yesu alikuwa na maadui. Samuel hakuwaga na maadui. Samuel hakuwaga na watu wanaomsema kwa ubaya. Bwana Yesu apewe sifa. Maadui walikuwa kati ya Mungu na kati ya Israeli na Amaleki, na ndio maana akaambia nendeni vitani mkamlipie Mungu kisasi. Lakini Samuel had no enemy because of his lips. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Mungu lilikuwa linaishi ndani ya Samuel. God is good. Kuna andiko liko nitakutafutia, linasema, linamwambia Musa na Haruni, nendeni mpaka nchi niliyowaahidia, ila kuna malaika atawatangulia. Sasa Biblia inasema msimtie kisirani huyo malaika, maana asipowasamehe mimi sitawasamehe. Fuatilia, kwa nini Mungu alisema hivyo? Alisema kwa sababu jina langu linakaa ndani ya huyo malaika. Yaani malaika anapotumwa kwa mtu haongezi neno wala hatii chumvi, anasema kama alichotumwa. Lakini kuna spishi ya malaika ya tofauti ambayo jina la Mungu linakaa ndani. Yeye huyo anaweza akakuongelesha kama Mungu mwenyewe. Yeye anaweza akakufunga, Mungu hawezi kukufungua huyo malaika. Kwa sababu gani? Biblia inasema jina langu linakaa ndani ya huyo malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu likakae ndani yetu. Jina la Yesu likaflourish kuanzia utosi mpaka unyayo. Haya maombi yakawe ya kujirudia. Kuna mtu anafunga anasema nimeshafunga sana mpaka sijui cha kuombea. Hapana, haujui vitu vingi kuhusu Biblia. Ingia sasa hizi kufunga juu ya jina la Yesu. Ingia sasa hizi mwambie Yesu siri kwa sababu ya jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Siri masaa ya 12, I want your name to be alive in me. Usije siku kaitwa na jirani zako akasema tunakusikia usiku unasema njoo tusaidie kutoa pepo. Unaenda mbele ya pepo anakupa kibao, afu anakuambia wewe ndio umekuja kunitoa. Kutokucha unaombea madeni. Mtakatifu, huna la kusema pale zaidi ya kupaza sauti ili sauti ya shetani isisikike. Unasema toka toka toka. Alafu kuna namna watakatifu tunajifariji pepo akisinzia. Akisinzia tunasema amen, ametoka. Kwa hiyo akishaamka mtampa maji ya kunywa, alafu msimsemeshe sana. Umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, hapo umeshindwa mtihani. Anza kuomba jina la Yesu liwe na nguvu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa chuoni muda mrefu sana, usiku nikiwa nimerudi nimechoka saa 4 usiku, na nilikuwa nakaa hostel katikati ya msitu. Nikasikia simu ya marafiki fulani wa darasani, lakini wananidharau sana. Wakapiga wakaniambia, Yusto mtumishi, habari? Nikasema huyu kaniita mtumishi. Nikaambia salama. Akaniambia, Yusto, chukua pikipiki, naomba uje hosteli kwetu. Nikaambia kuna nini? Wakaniambia kuna mtu kapandisha pepo. Nikasema okay, kumbe wanajua kwamba naombaga. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua pikipiki isiyo kinyonge nikailipia mwenyewe. Nikakimbia mpaka kwenye ile hosteli. Nilipofika nikamkuta kavaa ilizi kwenye shingo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila msalaba ambao upo kwenye cheni ni wa Yesu. Amina. Kuna mwizi alisulubishwa pembeni mwa Yesu na mwingine huku mwizi. Kwa hiyo unaweza ukavaa msalaba lakini ni msalaba wa mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika nikakata msalaba wa mwizi ule. Alafu nikaanza kumimina maombi, nikamimina maombi. Yule mtu kabla hajazinduka ambulance ikaja. Ambulance ilipokuja wakamtia kwenye ambulance na mimi nikadandia nikaingia kwenye ambulance. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia yule mtu akaniambia, wewe ni nani? Nikaambia mimi niko nao, mimi mchungaji na ninakuomba upeleke hii ambulance. Nakwambia historia ya kweli, siwezi kudanganya madhabahuni. Nikamwambia geuzeni ambulance, wanataka wakamchome sindano mtu mwenye pepo, wanasema amezimia, wakamchome sindano main campus. Nikamwambia peleka hii ambulance unaniliu kanisani, umeme umekatika kanisani. Wakamuingiza kwenye kile chumba cha kanisa. Wakaniambia, kijana, msiseme kabisa kama tulifika, kwa sababu kama akifa wakati alishaingia kwenye ambulance shida itakuwa kwetu. Nikamwambia usijali, tembea. Wakaondoka. Walipoondoka nilipiga maombi, akaanza kupiga chafya. Nilikuwa natamka tu jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Na kwa sababu ya jina la Yesu, mtu asiyeingia kanisani aliingia siku ile.
Rafiki yake ambaye hajawahi kuokoka akaingia, tukaomba tukaomba. Alipopata fahamu, nikamwambia kumbuka kuwapigia watu wa ambulance, waambie ameinuka bila sindano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kushindwa kulitumia jina la Yesu, tumechoma sindano watu waliotakiwa kukemea pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameshikwa na vihoma vya kishetani, lakini kwa sababu jina halina nguvu saizi kwa watu, ndio maana tunasema nenda hospitali kachukue diklopa. Diklopa ni sawa kama kitu kimetokana na mwili. God is good. Akainuka, alipoinuka rafiki yake akalia. Alipolia wakaweka mikono hivyo, akaniambia mtumishi, hatutakosa ibada. Sikuwaona mpaka siku ya graduation. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haina shida. Bwana Yesu apewe sifa. Ile kumbukumbu leo sina picha yake, lakini ipo mbinguni. Siku ambayo Mungu atawaita mbele ya haki, kama hawataenda kuokoka, wataambiwa mliponywa kwa jina langu, lakini hamkuniamini. Walivyoondoka na zile hatua, walikuwa wananyata kama watu ambao wametoka theolojia. Wakatembea vizuri, wakaniambia mtumishi, Mungu akuinue, tunaenda. Na kuanzia siku hiyo wakawa wananiita mtumishi. Ushuhuda wa kutoa na kanisani hawakurudi mpaka tuna graduate. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, ishi jina la Yesu lina ushuhuda. Nenda kaingia kwenye maombi ya kufunga kwa ajili ya jina la Yesu. Funga siku tatu, mwambie Yesu, sasa nimechoka, haya yanayoendelea hayawezi kuendelea milele. I want your name to live in me. Jina lako haliwezi kuishi mimi nikaaibika. Kumbe hawa wote waliowaheshimisha ni kwa sababu jina lako lilikuwa ndani yao. Jina lako lilikuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba na tutaomba nguvu za hilo jina zianze kuflourish ndani yetu. Chembe chembe za hilo jina zianze kutembea ndani ya nasaba zetu, alafu watu watamshangaa Mungu na nguvu zake. Watakatifu, na kutambulisha leo kuna mfungo wa kuongea. Amina. Kuna mfungo wa kuongea. Sasa kwa walioajiriwa labda ni mgumu, lakini kwa waliojiajiri ama kuna siku unajua unaweza kukonfirm huwezi kuongea siku nzima. Kuna mfungo wa kutokuongea, unaongea wewe na Mungu ama unaimba tu. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni ni nyimbo tu, upokei simu wala uongee na mtu. Huo mfungo una nguvu sana. Na wanaimba nyimbo za kuabudu. Tunakwenda kuingia kwenye kuomba. Tutaanza na toba kwa ajili ya ardhi za kila kule tulikotokea. Amina. Tutaanza kuziombea toba hizo ardhi, sababu zozote zilizotengenezwa kibinadamu. Yes. Kuna kitu cha muhimu sana Mungu amenikumbusha hapa. Wote mnanisikia kabla praise hawajaimba. Hichi kitu ndicho alichoniambia mwishoni. Aliniambia ukifungwa kwenye level ya kitaifa hauwezi kufunguliwa kwenye level ya ukoo, mkoa. Aliyefungwa level ya kitaifa tunamwombea kufunguka level ya kitaifa. Aliyefungwa level ya kimataifa tunamwombea kufunguliwa kwa hatua ya kimataifa. Amina. Kwa kama kuna mtu ana kifungo ambacho level ya hicho kifungo ni taifa, hatumwombei maombi ya kawaida, tunaomba maombi ya kitaifa. Amina. Tunaombaje maombi ya kitaifa? Tunamfunika yeye na bendera ya taifa kwa damu ya Yesu. Tunapombatiza kwenye maji ambayo ni maji ya Yesu Kristo yaliyotoka bavuni mwake, tunamfunika na bendera ya taifa. Ndio ufunuo Mungu ameniambia. Alafu kuna mtu amewekewa nguvu za mataifa yote. Mnaposikia nahitaja sana UN madhabahuni ni kwa sababu ni shirika linahusika na mataifa yote. Kwa hiyo lina bendera yake pia. Tunachukua bendera ya mataifa yote, tunamfunika yule mtu na damu ya Yesu. Alafu tunasema kama walivyokufunga kimataifa, ninakufungua kimataifa leo kwa jina la Yesu. Labda huu ndio ufunuo wa mwisho wa mtu mmoja. Ninasikia hiyo nafsi kwamba kuna mtu anafunguka kimataifa. Ninasema ukafunguke kimataifa kwa damu ya Yesu. Levo yako ya kimataifa ukafunguke kimataifa kwa damu ya Yesu. Yoyote aliyefungwa kimkoa, ukimfungua kiwilaya unapoteza muda. Lazima kila mtu afunguliwe kwa namna hiyo, na nitaamuru nguvu za Mungu za mataifa yote zianze kupita kwenye miguu yake. Nguvu za Mungu za mkoa zianze kupita kwenye mwili wake. Atasikia nguvu za Mungu na huyo mtu ni kufunguka kwake katika jina la Yesu mwenye nguvu. Mashamba ya mande. Kuna kuhani wa taifa, kuna kuhani wa taifa, kuna kuhani wa taifa. Nasikia kuhani wa taifa, kuhani huyu ni wa taifa zima. Lisikiki ya makoya, limashike ya makosoya, rapasheketia Kuna mtu namuona, niliposema bendera ya taifa ishuke juu yake, zimekuja mbili ya UN, bendera ya UN rama saka rashaka, ukatembea nazo uzijue. Kuna mtu hajui bendera ya Umoja wa Mataifa, rima sika na makuya rashaka na bosaka. Kuna mtu hajui bendera hiyo, lakini naiona inashuka juu yake. Naona bendera ya mataifa ya dunia yote, bendera ya Umoja wa Mataifa, bendera ya Umoja wa Mataifa, bendera ya Umoja wa Mataifa. Yes, bendera ya Umoja wa Mataifa Rioko Saka, bendera ya Umoja wa Mataifa kama umeme, nguvu za Mungu zitembee. Bendera ya Umoja wa Mataifa, yes, Rapakoya siki mnando, bendera ya Umoja wa Mataifa, rima saka yandorobo rishikia rima shaka rikasha risakaka rishakarabasika rima shaka rima saka rima shakata rika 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 shaka rima saya rika sha rika kakakaka rasha rako shaka rima saya rima shaka rika rishaka. Kwa jina la Yesu, yoyote anayekuzuia. Kuna mtu kuzimu ilipoona pasipoti yako ikasema pasipoti yake ni ya mataifa yote, mwenyewe hajui, mwenyewe hajui. Ndio maana tumempiga vita kuipata. Tulitaka tumpige jicho la kushoto, nasikia sauti nasema tulitaka tumpige jicho la kushoto maogofu kwa kabla hajaipata pasipoti, lakini kaipata, anaenda kuipata, ameshaipata. Tunatuma moto kwenye ile pasipoti yako. Wamekamata pasipoti, wanajeshi 35,000. Ninatuma moto kombania za kuzimu, kombania za shetani, kombania za shetani, kombania za shetani, kombania za shetani, kombania za ibilisi zilizokamata. Rakoboya rakobobobosia nandelebokoya sika. Naona watu zaidi ya 14 ambao levo yao ni ya mataifa yote. Sasa naambiwa Yusto, mmeshafanya kila kitu, lakini hamjawaombea ni wafungue kimataifa. Haujawahi kuwatamka ni wafungue kimataifa. Hao levo yao sio ya nchi. Ukiendelea kuomba wafunguke kitaifa, unaendelea kumaliza nguvu, lakini wamefungwa kimataifa. Kuna pesa zimetolewa sadaka za mataifa yote, kuna pesa za Marekani, kuna pesa za mataifa yote zimetolewa sadaka kinyume na nyota zao, kinyume na nyota zao. Kuna vitu vimetolewa sadaka kinyume na nyota zao. Kuna majoka ya Kimarekani, kuna mapiramidi ya mataifa mengine yametumika kuwakamata. Rapako ya saka. Naona mtu amefungwa kwa paunde, amefungwa kwa yuani, wamechenji hela za mataifa mengi, wamemfunga kwa yuani, yuani hela ya China, wamemfunga kwa paundi, wamemfunga kwa riali, wamechenji hela za mataifa yote, wakachukua nguvu zake za mataifa yote. Kulipata hili funuo ilimchukua muda, hata wakati unataka kumaliza, adui alitaka nisahau, nami natuma moto kimataifa, natuma moto kimataifa, natuma moto kimataifa, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, ile nyota waliokamata, ile nyota iliyokamata, ile nyota iwe ni rakosiki ya kakashe ramasaka rabashata rabosiki rimandorobosia ramaseki ribokobosia rimandorobosaya koroboshe. Kila mtu aweke mkono wake hivi kama ananiona, anayehudumu na anayefanya chochote. Yes. Ramaseke ribokorisiki rimandorobo rimandorobosaya. Kwa imani kabisa ya moyo wako pale pale ulipo, kwa imani ya moyo wako sema: Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kila kifungo cha kitaifa ramaseke rimando rikashata risaka. Yes, kama umeme. Yes. Na nataka kusema hivyo, nasikia moto unamshukia mtu, nasikia huyo mtu amefungwa kimataifa, kimataifa. Yeye ana nyota za mataifa yote, wamemkamata kupitia paundi, kupitia paundi, kupitia dola. Walichenji, walienda kabisa juu,